Katika mradi huu wa Ijangala ambao tunategemea kwamba utazalisha umeme utakaoingia kwenye gridi ya taifa, utakuwa na manufaa makubwa kwa wananchi wa wilaya ya Makete na vijiji vyote ambavyo vimezunguka mradi huu. Kama wakala wa nishati tulivyojiwekea lengo ni kuhakikisha kwamba nishati ya umeme inafika maeneo yote ya vijijini. Hivyo tumeendelea kutoa ruzuku za aina mbalimbali kwa wazalishaji wadogo ili waweze kumudu gharama za kuzalisha huu umeme. Kwa mradi huu wa Ijangala, wakala wa nishati vijijini REA umetoa takriban dola 297,000 kwa ajili ya kumwezesha mwekezaji mdogo, mwendezaji mdogo aweze kufanya shughuli za upembuzi na shughuli za kitaalamu.
Umeme huu utaleta manufaa pia kwa wananchi, kwa sababu sasa hivi tunavyosema kwamba ni umeme unaleta tija kwa wananchi kupitia miradi midogo midogo. Kwa mfano sasa hivi kuna miradi ya viwanda vidogo vidogo kama kuchomelea, mashine za kusaga, lakini kuna saluni za kike na za kiume. Kwa hiyo wananchi watapata tija.
Ujenzi umefanyika kwa ubora mzuri sana, kwa sababu hata ukiangalia kwenye powerhouse hapa tumehakikisha kwamba kinachojengwa hapa hata yakija maji hakiwezi kuondoka. Kuna kuwaga na changamoto nyingi, ukikosea kujenga, kuweka msingi wako vizuri, hata mafuriko madogo tu yanasukuma jengo naondoka. Lakini ubora uliofanyika hapa na kazi iliyofanyika hapa ni wa kiwango kikubwa sana, na tunategemea kwa kawaida ukisanifu jengo linalojengwa kwa zege ni miaka hadi 120 mradi kuwepo na matengenezo. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba hili bwawa lililojengwa linadumu muda huu.
Tunashukuru sana kwamba tulipata usaidizi kwa kila hatua tuliyoihitaji. Kwanza walitusaidia katika masuala ya kitaalamu ambayo sisi tulikuwa hatuna, lakini pia walitusaidia kuhusu masharti mbalimbali ya kisheria ya nchi hii unapojenga mradi kama huu. Hayo yote sisi tulikuwa hatuna. Na kama hiyo haitoshi, wameendelea kutuunga mkono upande wa kifedha kwa kadri ya tulivyopeleka maombi ya shughuli ambazo tunahitaji watusaidie.